Yafaa sana tukikaa katika uwepo wako kila siku. Tena yapendeza kama nini ndugu wakikaa pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani kwa Haruni, na yakitiririka mpaka katika ndevu zake na hata katika upindo wa vazi. Ili kupendeza kwamba pia hata jioni ya leo tuyafurahie majira ya uwepo wako ndani yetu kwa njia ya neno lako. Tupe masikio ya kukusikia, yenye mioyo ya kuamini, na hata sauti yako Mungu tukaipokee katika hekima zote na maarifa na ufahamu. Tujaze Mungu mambo ya siri ndani yetu, tukayajue na kuyatenda mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Niombe muje mkae kwa upande huu. Sura zenu wote ziwe kwenye macho yangu nikiwaangalia kwa sababu ya muda. Bwana asifiwe. Nizungumze kwa ufupi maneno machache, tujengane, tutiane moyo. Amen. Haleluya. Kwa haraka haraka kabisa nipende kutoa taarifa ya kuwa maisha ya Mkristo ni maisha yaliyojengwa katika kushinda. Ni maisha ambayo maadui wakiwa wengi bado kushinda ni lazima. Ni maisha ambayo hata vita vikiwa ni vikubwa lakini kushinda ni lazima. Maandiko ndiyo yanayetoa picha kwamba kuna kushinda. Na maandiko ndiyo yanayetoa uhalisia tulionao ndani ya Kristo kwamba tuna mahali ambapo tumeshikilia penye hakika zaidi ya ushindi wetu. Nikiangalia andiko la kwanza la Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na tele. Mwivi kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini Kristo kaja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo eneo lako la mimi ambalo liko ndani ya Kristo lina uhakika wa uzima. Eneo langu mimi na wewe ndani ya Kristo limeshikiliwa na andiko hili linasema, nalikuja ili wawe na uzima. Sisi tuko katika eneo Kristo yupo anayesema nimekuja ili uwe na uzima. Eneo hili pia nitalipeleka kwenye Warumi sura ya 8. Nitalipeleka kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 37, ambapo andiko linasema, lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa hiyo uhalisi wa maisha yetu ni katika Kristo aliyekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini pia anatuonyesha Paulo kwa Warumi, anasema katika yeye Yesu huyo aliyetupenda tumepewa hiyo nafasi ya kushinda.
Mwivi anapokuja kuiba hawezi, anapokuja kuharibu hawezi, anapokuja kuua hawezi. Sisi tuko kwenye eneo la kushinda. Bwana asifiwe. Tuko kwenye eneo la uwezo, si kushinda tu, lakini na zaidi ya kushinda. Ni zaidi ya kushinda. Tuko kwenye zaidi ya katika yeye au kwa yeye aliyetupenda. Bwana asifiwe. Amen. Ukienda kwenye Luka 10 mstari wa 19 anasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, and all the power of the enemy, and all the power of the enemy, na nguvu zote za yule adui, and all the power of the enemy. Alafu hakuna chochote kitakachowadhuru. Tazama nimewapa, behold, I've given you authority. I've given you. Tuko kwenye eneo ambalo mwenye nguvu, mwenye mamlaka na uwezo wake ameruhusu tuishi katika mamlaka yake na katika nguvu zake, ili kila adui yetu asiweze kushindana na sisi, asiweze kupambana na wewe wala mimi, tuweze kuonyesha uhalisia wa ushindi. Wewe Mkristo kwa asili si mwathirika wa ulimwengu. Mkristo si mwathirika. Okay, shetani sio mharibifu wa uchumi. Hajaribu kuharibu uchumi wa mtu. Anaharibu fikra za mtu. Akiharibu fikra za mtu, anaweza sasa mtu mwenyewe akaathirika kwamba yeye hana uchumi au hana maisha au hana mafanikio. Lakini akishindwa kuharibu ufahamu, hawezi akaharibu chochote. Kwa hiyo eneo analopigana na wewe, anapigana kwenye fikra. Eneo analopata kushinda watu, anawashinda kwenye fikra. Wakorinto wa pili. Kwa hiyo kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini anasema ni kwenye eneo la akili zetu. Vita vyetu sio damu na nyama, lakini ni kwenye eneo la akili zetu. Anasema mstari wa 3, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatubebi mawe, hatushiki mapanga, tukimbizane na adui. Lakini adui naye habebi panga, habebi mawe kukimbizana na sisi. Adui anafanya hivi, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu ili kuangusha ngome. Tukiangusha ngome, mstari ule wa 5 anasema mawazo, fikira. Kwa hiyo tunashindana na fikira, tunashindana na ideas, tunashindana na elimu na desturi za kila mtu alizozaliwa nazo zinazomleta chini kukubali hawezi, au amezaliwa hawezi, au amezaliwa hatafanikiwa. Anafikiri hatafanikiwa maana ameambiwa hatafanikiwa. Kwa hiyo anapopokea kwenye akili akasema na mimi sitafanikiwa au sintaweza, maana yake ameshashindwa vita. Na akishasema ameshindwa vita, anaingia kwenye eneo ambalo sasa automatically hatakaa ashinde. Kwa hiyo ngome inayoangushwa ni mawazo yaliyopandikizwa ndani yetu kwa kutuonyesha Mungu hajatubariki. Hapo ndio mahali ambapo tunaisema vita vinapigwa hapo. Vita vya mchawi na chupa ya maji ya manjano anayomwagia shambani Ukimwona unaweza ukafikiri anakuloga, kwa hiyo utaogopa. Lakini kumbe anatumia akili kuonyesha kuna kitu anachokifanya. Akili yako unasema nimelogwa. Unamwona anachukua pembe na kufunga kitambaa chekundu usoni na kujichora upande mmoja wa uso au wa jicho lake, kukuattract wewe kujua kwamba huyu jamaa ni mganga na mchawi na ananitamka mambo mabaya. Kwa hiyo anapandikiza kwenye fikra, idea za wewe kwamba unalogwa zinaanza kujiumba. Pale ndipo ngome ya kukushinda wewe inapotenda kazi. Lakini anachukua mawazo yako anayatumia. Hapa nasema hivi, Bwana asifiwe. Ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo. Lugha hii inasema zina uwezo katika Mungu. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Hatuna silaha yoyote ya Mungu, hatuna isipokuwa moja peke yake. Hatuna silaha nyingine yoyote ambayo tunaweza tukaitumia tukamshinda adui isipokuwa moja peke yake. Na hiyo silaha katika Waefeso sura ya 6 anaiita Mtume Paulo neno la Mungu, ambalo ni upanga wa Roho peke yake. Hiyo ndio inaitwa silaha. Zingine hazijawahi kuwa silaha kwa sababu hazina mahali pa kushambulia. Kwa hiyo nguvu zangu na uweza wangu ni kwenye neno. Mahali pa kushinda ni kwenye neno. Mahali pa utawala wangu ni kwenye neno. Nikiwa nitaliishi ile neno. Kwa mfano, siku 40 za Yesu kufunga zilipokuwa zinaonekana sasa amefika mahali anaona njaa, mjaribu alikuja hivi, hakumjia kupigana kimwili, alimjia kwenye fikra, akisema kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Anajua ni mwana wa Mungu, maana siku chache alisikia sauti ya Mungu ikisema pale Jordan, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo akaja akileta neno la kutia shaka, kama wewe ni mwana wa Mungu, fanya mawe haya kuwa mkate. Na kwa kuwa Yesu kwenye eneo la fikra hawezi kuingia kwenye mtego, alikuwa na neno. Akasema mtu hawezi kuishi kwa mkate bali kwa kila neno. Kwa hiyo ushindi unakuja mahali neno lipo. Kwa hiyo kushinda kwangu ni pale Paulo anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tunashindana kwenye eneo la mawazo, na hapo ndipo tunashinda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata alipokuwa akitengeneza shetani mawazo katika mwili wa fikra za Yesu, alikuta ndani ya fikra zake kuna neno. Pale ndipo palikuwa na ushindi. Bwana asifiwe. Tukiangusha kila mawazo, mstari wa 5, tukiangusha kila mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hapo ndipo mahali tunashinda. Yaani mahali pa rahisi sana kwenye mstari ambao unasema tukiangusha mawazo na kila kitu kinachojiinua, yani kinachokuja kisimame badala ya neno la Kristo ndani yetu, tunaangusha hilo neno. Maana tuko katika ushindi na hakuna kitu kitakachoniambia mimi nitashindwa. Bwana asifiwe. Tuko kwenye ushindi kiasi kwamba tunaweza tukaangusha ngome. Tunaangusha kila wazo ndo ngome, au tunaangusha na kubomoa silaha zilizotengenezwa za maangamizi kwenye fikira zetu. Fikira zetu ndo mahali penye vita.
Tukishinda kwa sababu tuna neno la Kristo, tunakaa katika usalama. Mwivi haibi, mwivi haharibu, wala mwivi hachinji, wala haui. Amen. Sasa mstari ule wa 6 anasema, wa 5 anasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kinuka manake kinachopingana, kijiinuacho kikipingana na elimu, kinachojiinua kupingana na elimu ya Mungu. Na tukiteka nyara, tukizishika akili zetu, tukiteka nyara, tukizifanya akili zetu zitutii kile tunachokiamini kuhusu Kristo. Kwa hiyo akili zinalimilikiwa na kile unachokiamini ambacho Kristo ametupa katika kushinda. Bwana asifiwe. Hebu sema mimi ni mshindi. Huo ndio uhalisia. Sisi hapa tulipo tu washindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu tumeteka nyara fikra. Tumeletewa upinzani kwenye akili kwamba kila kitu ni kigumu. Tumeletewa upinzani kwenye hisia. Tumeletewa upinzani kwenye mawazo. Alafu tukazishinda zile hisia. Tukashinda yale mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nimeyashinda mawazo na fikra yoyote iliyokuja kinyume na Kristo. Anasema tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, tukiwa tayari kupatiliza, tukirudisha kilichotumwa kwetu. Amen. Kila kitu kinachokuja kwa nia ya kumwasi Kristo. Amen. Kila kinachokuja kwa nia ya kutaka tuiache imani, tuingie kwenye mawazo ya kuiacha imani, tunatiisha hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Tukivipatiliza, tukiviharibu vinavyokuja kinyume na kuharibu imani zetu, ili kutii kwenu kutakapotimia. Bwana asifiwe sana. Sema amen, amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Napokea tena eneo lingine linalolionyesha mahali pa kushinda tulipokaa. Wakorintho wa kwanza 15. Linaanza andiko kwenye mstari wa 55, 56 na 57. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 55 na 56 ni maswali na majibu. Mstari wa 57 mwalimu anaonyesha kushinda kwetu. Amen. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Sasa ukichukua neno mauti, usichukulie kufa kwenye mwili. Usichukulie kaburi mtu ameingia kalala pale. Mauti inayozungumzwa ni separation kati ya Mungu na mwanadamu. Mauti ile ililetwa na Ibilisi. Bwana asifiwe. Ibilisi anaitwa katika Waebrania anasema aliyekuwa na nguvu za mauti, aliyekuwa na uwezo wa kututenga na Mungu. Amen. Yaani Ibilisi alitutenga na Mungu. Ile ndio mauti, kutengwa na Mungu. Separation. Kunakuwa hakuna mahusiano kati ya mtu na Mungu wake. Anasali lakini Mungu hayupo. Anatoa sadaka lakini Mungu hayupo. Anafunga Anaomba, anajinyenyekeza, anajitesa, anajitia katika vifungo ili ampate Mungu, lakini hampati. Kile kitu kilichotutenga na Mungu kinaitwa mauti. Na huyo mauti anamiliki Ibilisi, utawala wake. Kwa hiyo nguvu ya mauti anayetawala ni Ibilisi. Sasa huyo Ibilisi, ukisoma Waebrania 2:14, Yesu alimharibu. Yesu alimharibu. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye Yesu alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu. Kwenye ile separation, ile mtengano, Yesu akaingia hapo kwenye huo mtengano, akamharibu aliyekalia hicho kiti cha mauti. Bwana asifiwe. Ili sisi sote tupate kutoka katika utumwa. Anasema kwenye mstari wa 15. Kwa hiyo Mungu na ashukuriwe atupae kushinda katika Kristo Yesu. Sasa anayesaisha mtihani anasema tumeshinda kwa sababu tuna aliye muharibu aliyekuwa na nguvu za mauti. Haleluya. Sema amen, amen. Tumezaliwa kushinda. Sema amen. Hebu sema nimezaliwa kushinda. Kwenye ushindi huo huo anasema kwenye Mathayo 18 mstari wa 18. Anasema maneno haya Yesu, amin nawaambieni, yoyote mtakayeyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayeyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Mstari wa 19. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani kwenye eneo la neno, na jambo lolote watakalokubaliana kwenye neno, sio kwenye mambo mengine, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Huu ndio ushindi. Haleluya. Hatuna neno la mapatano zaidi ya kwenye neno. Nje ya maandiko yalikuwa tumepata ushindi. Tunapatana sisi ni washindi, ndio. Tunaweza tukafunga chochote kwa njia ya neno, na kwa njia ya neno tunaweza tukafungua chochote. Kwa sababu kwenye neno ndio mahali palipotupa haki au ushindi. Kwa hiyo tukikubaliana kwa maandiko matakatifu, sisi ni washindi kwa mujibu wa maandiko. Tunafunga kilichokuwa kimekuja kama sisi ni waathiriwa wa matatizo. Kwa hiyo kwa njia ya neno tumeangusha ngome, tumeangusha kila elimu, tumeangusha kila fikra, tumeteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hakuna kitu kitakwenda simama mbele yetu kikafaulu. Sisi ni washindi, na zaidi ya kushinda katika yeye atupendaye. Kwa hiyo sisi sahihi tuko kwenye eneo la ushindi. Ushindi unasema hivi, funga na itafungika kwa njia ya neno. Fungua kwenye neno na itafunguka kwenye neno. Chochote duniani na mbinguni, kwa sababu neno ndilo pekee lenye maisha yetu hapa mwilini, na neno pekee ndilo la maisha yetu katika ulimwengu wa roho. Amen. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Bwana asifiwe sana. Naeleweka vizuri kidogo? Kama tuko sawa sema amen, amen. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Maandiko yanasema, and they have overcome, conquered. They have overcome or conquered him by the blood of the Lamb. Tumemshinda, na sio kumshinda tu, tumemshinda na kumfanya asiwe kitu. Yaani sio kumshinda tu alafu akatabataba kule nitarudia tena tutapambana. Tumemshinda, we have overcome and conquered him. Sijui nitaelezaje. Yaani tumemshinda kwenye kiwango hata kienda ajitengeneze hawezi. Hana uwezo wa kujitengeneza arudi kushindana tena.
Naeleweka hii lugha eh? Sema amen, amen. Hebu sema nimemshinda kwa kiwango hawezi kutengeneza njia nyingine akazipata nguvu za kupambana na mimi tena. Si ni lugha rahisi hiyo jamani? Bwana asifiwe. Sema amen, amen. And they have overcome. They have conquered him. Napenda hiyo lugha. They have conquered him. So we are more than conquerors. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Yaani kuna ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu anasema na lolote wawili wakipatana kwa lolote, mkaomba, tukapatana. Amen. Tunapatana. Yaani mimi na mwenzangu tunapatana, tumekubaliana. Mwaka huu kabla hujaisha tunafanya 1 2 3 4. Kwa mujibu wa maandiko, aliyekuwa adversaries, aliyekuwa adui, mpinzani, hawezi kuja uwanjani, hawezi kuja kuplay. Polisi wa trafiki wamezuia gari lake huko, au amepata ajali njiani, kwa hiyo hajaingia uwanjani adui yako, kwa sababu kuna aliyetangulia njiani huko akamshinda huko. Sisi tukakuta uwanjani adui ameshindwa kufika, na waamuzi wakasema hao waliofika uwanjani wamepewa ushindi bure. Amen. Tuna ushindi ambao tumeenda uwanjani kushindana, lakini aliyekuja kutusaidia kushindana hakumruhusu jamaa afike uwanjani. Si sawa sawa? Kwa hiyo kufika kwetu uwanjani mapema na dakika za kumsubiria hakufika, taarifa zinasema adui yetu amepata ajali na hana nguvu ya kutembea kufika uwanjani. Kwa hiyo ushindi unaandikwa wa halali. Waliofika uwanjani kupigana ndio wamepewa ushindi, maana aliyeshindana kwa niaba yetu kashamharibu njiani. Hebu sema nimemshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Amen, amen. Si ni sawa sawa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii imekaa vizuri sana kwangu. Sijui kwako imekaaje. Mimi kwangu imekaa vizuri sana. Hebu sema imekaa vizuri sana. Anasema na yeye Bwana ni mwaminifu, ndiye atakayetupa nguvu na kutulinda na mabaya yote. Hebu fungua Wathesalonike wa pili, niende kwa kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa pili, Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa pili sura 3. Andiko hili nalifurahia, linasema lakini Bwana ni mwaminifu. Haleluya. Sema amen, amen. Atakayewalinda, atakayewafanya imara na kuwalinda. Hiyo lugha ni nzuri sana. Na kuwalinda na yule muovu. That's very nice scripture. Lakini Bwana ni mwaminifu. Haleluya. Uaminifu ule anasema hivi, atawafanya imara, kuto kuyumbishwa, kuto kurudishwa nyuma, kuto kukata tamaa, kuto kushindwa, kuto kukosa furaha ya Kristo ndani yetu. Atatufanya imara. Na haitoshi tu, na kuwalinda na yule mwovu. Hii ni lugha nzuri sana. Sio ningetumia lugha gani? Kwa asilia nyingine tunasema mimi nimelala ndani, lakini kule nje kuna ambaye hajalala. Amen. Ananilinda. Kwa hiyo anapokuwa adui anafikiria kunipata kati nimelala kule ndani, yule anayenilinda Alishajua adui anakuja. Kwa yeye haniamshi nikose usingizi, yeye hushughulika na anayekuja kunitafuta. Haniamshi akanambia pambana, ananiambia nimekuja kwa ajili ya kukulinda. Kwa hiyo nina uhakika tunalindwa na Kristo kwa namna ambayo sisi hatujui. Yaani unatembea barabarani, kuna gari litaachia barabara ilikufate. Amen. Bwana asifiwe. Limeshaandaliwa lije likupige kwenye mahali ulipo, likusagie pale, utembee kama kilema, usiaone tena maisha mazuri. Lakini lile gari namna ambavyo limekusudiwa liache barabara likufate, litajikuta linapita na alijakuona mahali ulipo. Hapo ndio tunaitwa tunalindwa na yule mwovu, hatatupata. Hatatupata. Hawezi kutugusa. Hata unywele wa kichwa hautaguswa na yule adui, hata mavazi yenu. Bwana asifiwe sana. Hebu sema tunalindwa na nguvu za Mungu. Amen. Anasema Musa, Bwana atakupigania na utanyamaza kimya. Amen. Bwana mwenyewe atapigana, alafu sisi hatuna habari Bwana anapigana. Huko eneo ambalo anapigana alishapigana, alishamaliza. Amen. Eneo lingine anasema hivi, adui watakuja mbele yako kwa njia moja, watatawanywa mbele yako kwa njia saba. Kumbukumbu ya Torati anasema mstari wa sura ya 28 mstari wa 7. And the Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before you. Watashindwa maadui wanaokujilia, watakwenda kushindwa mbele yako. They shall come out against you one way and flee before you seven ways. Watakujia njia moja na watakimbia kwa njia saba. Fungua Kumbukumbu sura 28. Bwana Yesu asifiwe. Sura 28 mstari wa 7 na unasema hivi: Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Amen. To be defeated before you. Watapigwa. Yani kupigwa sijui kwa maanisha nini. Kiingereza anasema watakuwa defeated. Ni kama wanashindwa, lakini kumbe hawashindwi, wanapigwa. Si ndio? Sio kwamba wanashindwa tu, kwamba wameshindwa basi ameridhika ameshindwa. Anapigwa. Alafu ile kipigo, sijui nikiite kipigo cha aina gani. Hakina referee. Hakina nani? Hakina mwamuzi anayesimamisha mchezo kwamba utamwangamiza adui. Yaani ninyi wawili pasipo referee. Alafu adui anapigwa na hakuna wa kumtetea asiangamizwe. Amen. Kwenye michezo ya ngumi au karate kule kwenye mashindano unasikia prrr, pambana. Ngumi ngumi ngumi, jamaa anapigwa anaanguka chini, anapoteza fahamu. Refari anakimbia haraka, anazuia asipigwe kingine zaidi. Sasa hiki hakina cha refari. Haleluya. Sema amina amina. Hakina cha refari. Hiki ni kipigo ambacho refari ameenda nyumbani. Kwa hiyo pambaneni nyie. Anapigwa, anaangushwa chini na anaenda kupigwa tena pale chini ili asiinuke tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema wamepigwa. Sema kwa uhakika wamepigwa mbele yangu. Haleluya.
Anamalizia anasema hivi, watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Okay. Anatumia lugha kama vile wanakutokea. Haleluya. Hii lugha ni nzuri zaidi. Kutokea na kukimbia ni vitu viwili tofauti. Kukutokea ni kama watu wanaokuja kwa maneno mazuri, wanakuja kwa lugha njema, you enjoy them, unafurahia. Lakini wakati unawashinda katika hilo eneo, huku wajua mwanzo anakuja vibaya. Amen. Sasa kwa sababu yuko anayesimama upande wako, amen, watakapokuwa wanapigwa hawawezi toka pale mbele yako wakinegotiate, wanatoka wakikimbia. Bwana asifiwe. Mimi nafurahia kwamba Mungu anapigania watu wake katika eneo ambalo huoni kwa macho. Hatuoni kwa macho, baadaye ndio tunajua wamepigwa adui zangu. Haleluya. Alafu hajapigwa tu, wamekimbia. Mimi nafurahia hapo kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema lazima wakimbie. Kukimbia nako ni aibu, eh? Haleluya. Kukimbia ni aibu sana. Mtu yoyote anayepigwa na mwenzake alafu anakimbia, ukimwangalia wakati anakimbia, saa nyingine inatia aibu. Twende kwenye mstari mwingine wa haraka haraka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Okay. Anayeleta akilini mwa mtu njia ya kukufisha usifikie kile unachokipata kutoka kwa Kristo, ili uingie kwenye eneo unasema sintaishi tena, sintaweza tena. Yule anayetengeneza hizo hila ni Ibilisi, anaitwa atendaye dhambi ndio Ibilisi. Lakini kwa sababu hiyo mwana wa Adamu amedhihirishwa. Yesu amekuja ndani ya mioyo yetu kutufundisha kwamba tuna haki ya kushinda. Anasema hivi, ili makusudi aziharibu kazi za yule adui. Sahihi, kuna kazi za adui zimeharibiwa. Bwana asifiwe. Hebu sema ameharibiwa kazi zake. Sema hazitaweza kufanyika tena. Hataweza kufanya tena. Kazi zimeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi I'm happy for this. Anasema hivi. And do not fear them. Na usiwaogope, kwa sababu Bwana Mungu wako is the one fighting for you. Usiogope. Mungu ndiye anayeshindukia wale, anawashughulikia. Bwana amekuja kuziharibu kazi zao, anawashughulikia. Sema amen, amen. Mungu hata kuacha, anawashughulikia. Wanapanga 1 2 3, wanalala usiku wanakuwazia, asubuhi wameshashughulikiwa. Wanaenda nyumbani kulala, wanawaza tumeshindwaje, tumefeli wapi, kwa nini hatujafanikiwa? Hila zao, mipango yao, malengo yao, Mungu ameiharibu na hawajui wameharibiwa vipi. Mganga anawaambia Mpango huu unafanikiwa. Jamaa mwenyewe kalala, hana akili. Huu mpango mkianza naye tu asubuhi mapema, anza naye na salamu hii, mwambie tu salamu hii, akikuitikia tu hivi umeshamshinda. Haleluya. Nakwambia hivi, hizo mbinu zao zilizopangwa, wanakuja na hiyo salamu, unapigiwa simu, unapigiwa simu, unapoipokea unamuitikia, jamaa anasema kazi imeshamalizika. Njoo kwenye matunda, hawayaoni matunda. Njoo kwenye matokeo ya kwamba wamefanikiwa, hawafanikiwi. Njoo kwenye matokeo ya kwamba wamekushinda, wanashangaa, wametawanywa kwa njia saba. Bwana yuko pamoja nasi, anatupigania na hajawahi kutuacha. Do not fear them, for the Lord your God is one fighting for you. Sema amen. Hallelujah. Na kama Mungu akiwa upande wetu, nani atakaye kuja kinyume na sisi? Nani atakaye kuja kinyume na wewe? Hata siku moja Mungu hajawahi kujutia alipokuchagua. Wala Mungu hawezi kujutia alipokuita kuwa wewe ni mwanae. Hatajutia pia akiachilia mafuta ya urithi kwako. Hatajutia akizifungua njia za mafanikio kwako, kwamba eti anakupa na kuna adui atakunyang'anya mbele. Hakuna adui atakayetunyang'anya baraka zetu. Hakuna adui atakayetuibia baraka zetu. Mungu hana majuto ya kwamba amekuita wewe ni mwanae. Hana majuto na hilo, na hawezi kujutia akichukua urithi wake akakupa. Eti akitia shaka, hakuamini kwamba akikupa adui atakunyang'anya mbele. God is the one who fighting for us. Hallelujah. Ndiye anayetupigania. Kila ambacho Mungu amekiachilia kutoka mbinguni, kiwe haki yako, kiwe baraka yako, kiwe ndiyo furaha yako, adui hata akikesha usiku azitengeneze mbinu, asubuhi mbinu zake zitakuwa zimepanguliwa. Maana Mungu ana uhakika alichokiachilia kwetu amekiachilia, na mwivi hawezi akatunyang'anya. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Believe me, adui hajawahi kuvaa sura ya adui. Adui hajawahi kuvaa sura ya mtu anayekuchukia. Adui anakuja kwa mtu wa karibu, best friend, rafiki anayejua unalala, unatoka, unaingia. Huyo anatoa mambo yako yote ili adui akuvamie. Wakija kwa namna hiyo, Mungu anawakimbiza kwa njia saba. Sema amen, amen. Mawazo ya kukushambulia na nia ya kuondoa akilini mwako, hutafanikiwa. Wanaweka hilo neno hutafanikiwa. Kwenye hilo neno sahihi tumeshapata ushindi. Sisi sio kwamba hatutafanikiwa. Sisi hatuko kwamba hatutabarikiwa. Hatuko hapo. Sisi tuko ndani ya baraka. Sisi tuko ndani ya mafanikio. Sisi tuko ndani ya ushindi. Sisi tuko mahali pa utawala. Hatuko kwamba eti adui anapambana azuie baraka zangu. Haipo hiyo katika hiyo lugha yetu. Hatuko kwenye huo ulimwengu. Mungu ameshatutrust kwa kiwango anachokupa sahihi. Amen. Huko mbele adui zetu wameshaharibiwa. Piga kelele, sema wamekwishaharibiwa. Sema nitawaona wakikimbia mbele yangu kwa njia saba. Haijalishi vita vinatokea upande gani. Nimesema vita ni mawazo. Vita sio uchawi.
Mchawi anatumia maneno. Amen. Anazungumza tu. Anakuletea habari, anakuambia fulani na fulani sio rafiki yako, wanakupiga wale, wanakutesa wao. Unaingiza hofu. Sintaingizwa hofu. Sintaingizwa hoga. Watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Amen. Sema amen, amen. Mungu ametuhakikishia kwenye neno la mwisho, nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe. Hebu sema nipo pamoja naye. Sema tena, hawezi kuniwacha wala hawezi kukaa mbali na mimi. Amen. Washindi siku zote hawana jambo la kuwakwaza, hawana la kuwavunja moyo. Washindi huenda nguvu hata nguvu. Amen. Wakiuona mlima kama Caleb, wanauona kama uwanja wa mpira. Wakiiona bahari wanaona njia. Wakiliona jangwa wanaona ziwa. Hawajawahi kuona changamoto kwenye eneo la mapito yao. Kwenye eneo la magumu wengine wanayoyaona, wao wanaona kufanikiwa. Mimi na wewe ni watu wa kushinda, ni watu wa kufanikiwa. 2025 hatutamaliza katika aibu, hatutamaliza katika kushindwa. 2025 tutatoka nje, tutamiliki na kutawala kabla mwaka hujaisha. Vitu vilivyokuwa vya muhimu lazima tuwe navyo. Baraka zetu hazitachelewa, malango yetu ya mafanikio hayataibiwa. Mungu ameshaamuru, ameshasema sisi ni wanae, haezi shindwa tena kutuamini, kutupa urithi. Kashaachilia urithi, akitutrust kwamba hata akili zetu hazijawahi kuibiwa na adui eneo lolote la kushinda. Amen. Hebu inamisha kichwa nimshukuru Mungu. Baba wa milele, asante kwa neno hili. Tumefanya kwa ufupi kusema maneno haya, lakini tunapokea kwa upana. Ushindi huu hautachukuliwa kama kawaida, tunauchukulia katika historia, tunauchukulia kama watoto wa Mungu waliopewa ile imani ambayo katika hiyo tumeushinda ulimwengu, na huu ndio ushindi tushindao ulimwengu, imani yetu katika Kristo Yesu. Asante Masia, maana tumepokea habari iliyo njema kwetu. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Tumebarikiwa. Sema amen. Jamani, tunabarikiwa. Basi kwa sababu ni jioni njema, twende nyumbani.